Ahlul muassasa ila baitiha, watu wa taasisi hiyo wakaenda mpaka nyumbani kwake, wakasema pesa tulikabidhiwa na yeye kwa mkono wake, hakuambatana na mtu yoyote, na ndivyo hivyo alivyotwambia kiongozi wa Al-Haramaini Haji Group Sheikh Khalifa Muhammad.
Kwa vile hizi pesa alinikabidhi yeye mwenyewe mkononi, ingekuja na mmoja mtoto wake sawa, lakini madhali kaja mwenyewe, bora nimkabidhi yeye mwenyewe. Nikaomba radhi, wakanielewa.
Kufika pale mama anasikia, lakini kusema ni mzito. Kikao kikaanza, wakaanza kumzunguka Bi Fatma, wasemaji, hali yako ni ngumu, ubaki, watoto wako wanashauri hivyo, lakini pia wanataka kukutibu pesa yako. Sisi kama taasisi Al-Haramaini tunaahidi pesa hizi hazitoguswa, zitabaki kuwa za kwako katika akaunti yetu, na tutasaidiana na watoto wako kukutibia kwa gharama zetu. Allahu Akbar. Hii taasisi pia imejaliwa kheri kubwa sana kupata watu wakubwa kama hawa. Ndugu zangu, kilichotokea, mtoto wake wa kiume akamwambia mama baki. Ndipo ikasikika sauti yake kwa mbali, amemwita kwa jina, anamwambia fulani, acha, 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 sitaki, acha kuniconvince, acha kuniambia upuzi wako, mimi nakwenda Maka na Madina, huwezi kunizuia.
Basi mwisho ananiambia la, naenda, naenda, kwa ishara naenda. Hawezi kutoa kauli vizuri. Halafu anamwambia mtoto wake Abdalla, Abdalla acha, naenda.
Ndugu zangu, safari hii dhahaba alhujjaj, kwa kuwa hali ni ngumu sana, ameshindwa tena kwenda hija kwa mara ya tatu. Fadhahaba alhujjaju ila baiti llahi alharam, mahujaji wamemuaga akiwa kitandani, amepigwa na ugonjwa wa moyo na stroke inamnyemelea, hali ni mbaya sana. Wabaqiyat hiya fi baitiha sabira muhtasiba, akabaki peke yake nyumbani kwake, hali ya kuwa anatoa chozi la huzuni, huku lakini amekamatana na subira, huku akiwa anatia nia Allah amlipe kwa nia yake. Walam turzaq alhajja fil ami thalith, mwaka huo watatu pia hakujaliwa tena kwenda hija. Pesa zimeshalipwa, visa imeshagongwa kwa miaka miwili tena, lakini hamna cha hija wala nini. Wa fil ami rabi, mwaka wa nne, fi hadha alam, mwaka huu 2014, 2014, ada alhujjaju min baiti llahi alharam, mahujaji wakarudi. Wa idha haluha qad tahassana ila ahsani alhal, wanamkuta hali yake anaendelea vizuri, siku hadi siku ana improve. Akaanza kukandamiza nafsi. Wenzangu juzi wameniaga, leo wamerudi. Kayauma waladathum ummahatuhum, kama vile siku ambayo wamezaliwa na mama zao. Wa inda ashhuri lhajj au wa inda qurbi ashhuri lhajj, baada ya kukaribia sasa miezi ya hija. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu kama Qur'ani ilivyosema. Miezi ya hija ilipoanza kuingia mwaka huu 2014, mama huyu mapema kabisa, dhahabat mubakkira au mubakiran, dhahabat mubakiran, akaenda mapema sana ila maktabi alharamaini, katika ofisi za taasisi Alharamaini, lituakida lahum wa tuhaqiqa lahum annaha fi hadha alam lan tatakhallafa an baiti llahi alharami insha Allah. Ameenda mapema Kuambia kwamba mwaka huu Allah akipenda sitobaki nyuma, niko nanyi kwenda kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha ajabu, binti yake nilipomhoji alisema kaenda kuwathibitishia, na kama kuna kurenew usajili wa jina basi alirenew. Lakini akawauliza saalatuhum sualan ajiban, kawauliza watu wa taasisi suali moja ya ajabu sana. Imani hii mimi na wewe hatuna. Anawaambia laqad marra zaman fahal yakfi au fahal takfi nuquduha am yuradu minha aziyada. Tokea amedeposit pesa zake pale katika ofisi zile, miaka zimepita, gharama zinaongezeka, maisha yanapanda. Je, 6,800,000 zinatosha au anatakiwa tena ziada? Hataki hija yake iwe na dosari. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Faqala laha Sheikh Khalifa hafidhahu Allah, Sheikh Khalifa Allah mhifadhi, kiongozi yuko strong, amekuwa naye bega kwa bega, kama alivyomfariji mara ya kwanza gharama zilivyokuwa 7,100,000, naye ana 6,800,000. Sasa tena anamwambia la ziada alaiki, hakuna ziada kwako, usiwe na wasiwasi, pesa ile ile takupeleka hija.
Kila kitu. Kweli alikuja. Sasa mimi nakwenda na niongeza bei gani? Nikamwambia mama, pesa yako iko pale pale, hata kama kuna cha kuongeza basi hauwezi kuongeza kwa sababu sisi tupo.
Fahanian thumma hanian limuassasati lharamaini lilhaji, hongera kisha hongera taasisi ya Alharamaini Haji Group kwa tukio hili adhimu kabisa kutokea mbele yao, ndani yao, ndani ya taasisi yao. Hadarat jamia ad-dawrat al-ilmiya. Sasa ameanza kuwa strong. Mtoto wake anasema ameambiwa mazoezi kwa wingi. Wallahi anatoka pale Mwananyamala, kona ile ya vijana, mpaka Mwananyamala hospitali kwa mbio, anaenda kwa mbio, anarudi kwa mbio, kana kwamba anakwenda kujiandaa na mashindano ya mbio. Watoto wake wanamcheka, wanamwambia Bi Fatma, mbona hivi? Kwani hija ni kukimbizana? Asema hapana, mwendo wa kule ni polepole, lakini nataka kujipima. Akaanza kuhudhuria semina mbalimbali ili aweze kupata ilmu. Mama huyu ni wa ajabu, umri wake miaka 68. Birehema binti yake kasema, alisema mimi ninasali lakini sijui Qurani, ni aibu kwangu. Akajiunga na madrasa na umri wake kuwa vile. Na kifika mwezi mtukufu wa Ramadhani anaacha kila kitu mwezi mzima na kwenda kusoma Qur'ani katika madrasa ya watu wazima akiwa ana umri wa miaka 68. Anatoka Mwananyamala anakwenda kusali swala ya Ijumaa zote, msikiti wake ni msikiti wa Mtambani, kwa mujibu wa taarifa za binti yake.
Yaani hata utoke hapa nje ukiuliza yule bibi anayeswali Mtambani, watakwambia nyumba hii.
Kisha mama huyu anamwambia binti yake, nataka wanione, wasinisahau mwaka huu, na mimi nimo, na mwaka huu nitakwenda. Kwa nini? Nimemkuta bibi mkubwa kuliko mimi, ana umri wa miaka 98, mia kasoro mbili. Anaenda mama yule, nishindwe mie? Wallahi sikubali mwaka huu, mwaka wa 4 tena.
Akasema hapana, siwezi kupumzika, wataniacha wale. Wale wataniacha, mimi siwezi kupumzika, nitakwenda kila Jumapili wanione haswa ili nipate safari. Unajua kuna bibi huko ana miaka 98. Nikaambia he, sasa wewe bibi wa miaka 98 inakuwaje? Ana nguvu, anakwenda.
Ndugu zangu, jina lake likaingizwa Visa tena amepata. Falamma baqiya min arrihlati ayamun ma'dudat, safari ilipokaribia masiku machache, sikilizeni enyi wenye kutafuta mazingatio, inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, hakika katika haya ni mazingatio tosha tosha kabisa kwa wale ambao wana nyoyo ya kuogopa, wana moyo wa kuogopa. Enyi ambao nyoyo zenu zina hofu, mnajifunza kupitia kwa visa, mnajifunza kupitia kwa matukio. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, hakika katika haya ni ukumbusho kwa yule ambaye ana moyo ulio hai, ama wale ambao nyoyo zao zimekwisha kufa siku nyingi, hawahisi chochote kutokana na kisa hichi. Binti yake anasema safari ilibaki wiki mbili, akaanguka tena.
Kuipeleka Mwenyezi Mungu naye akamshushia lake tena, akaumwa yeye mwenyewe.
Lakini hadhihi safra, safari hii kidogo kuanguka kwake haukuwa kukubwa sana. Kikao kikaundwa cha familia. Faalaha alaiha waladuha alkabir, mwanawe wa kiume pekee akaanza kumbembeleza, akamwambia mama, huiwezi hija, mama wewe una udhuru, laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-mari wala ala al-a'raji wala ala al-maridi harajun. Allah anasema walemavu, wagonjwa hawana tatizo ikiwa watashindwa kutekeleza baadhi za wajibu. Lakini abat ibaan shadida, akakataa tena ukataaji wa hali ya juu, amekuwa mkali kupita maelezo. Mwanaye akamwambia mama, hii haji hujaandikiwa mwaka huu, inawezekana Allah hajakuita. Mama, awama tashtarina linafsiki buqata ardhin, kwa nini pesa hii usinunue kiwanja? Isma mai ila raddiha, sikiliza majibu yake alipoambiwa kiwanja. Akatoa chozi akasema, innama uridu an ashtariya buq'atan bijiwari rrahmani jalla fi ula, sitaki kiwanja hapa duniani, nataka kununua kiwanja jirani na Allah katika pepo ya Firdausi al-A'la. Binti yake amethibitisha hilo, akatoa wasia akasema, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, sikuandikiwa hija, basi naomba hizi pesa asiziguse mtu yoyote, naomba tuzipeleke kwa mayatima. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kwa nini usichukue hizo hela hata angalau tukanunue viwanja? Yeye akajibu, hapana, mimi sikuwa na wazo za hizi hela kula, na hata kama sintokwenda, nikienda wakanikataa, mimi hela yangu nitaipeleka kwa watoto yatima. Mimi hela sina mpango wa kula, hela yangu ni sadaka. Ndio maneno aliyokuwa ameongea haya.
Inna lillahi ibadan futana, inna lillahi ibadan futana, talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana, nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu fiha salih al-a'mali sufuna.
Sadaqa al-Imamu al-Jalilu al-Azimu Imamu Shafi'i rahimahullah, amesema ukweli kabisa al-Imamu Shafi'i pale aliposema inna lillahi ibadan futana, hakika Allah anawaja wenye akili kweli kweli. Talaqu dunya, talaka tatu, wakhafu alfitana, wakaiogopa mitihani na fitna zake. Nadharu fiha, walitazama dunia kwa jicho la mazingatio na ibara. Falamma alimu, pindi walipohakiki, walipojua ya kuwa annaha laysat lihayin watana, ya kuwa dunia hii si makazi ya kudumu kwa wale walio hai. Jaaluha lujjatan, wakaijalia dunia hii kuwa sawa na mawimbi makali ya bahari. Wattakhadhu fiha saliha al-a'mali sufuna, kisha wakatengeneza jahazi iliyo imara na madhubuti ambayo wakajalia kuwa matendo yao mema kuwa jahazi hilo, ili waweze kuvuka katika mawimbi mazito kabisa ya bahari ya dunia hii salama salmin. Ikhwata alislami wal iman, alimwambia binti yake Rehema, unaniona mimi mgonjwa, unaniona mimi mtu mzima, hunaka imraa ajuza akbaru minni sinna umruha 98 sana, unaniona mimi mzee, katika semina yetu kuna mzee kuliko mimi, haiwezekani bibi yule kanishinda, ana umri wa miaka 98, mama yako mimi 68, mama yule 98, anaenda haji, watoto wake hawakumzuia, mimi mnanizuia, haiwezekani. Ndivyo Allah alivyowasifia wacha Mungu pale aliposema falyatanafasi lmutanafisun, na washindane wenye kushindana. Falyatanafasi lmutanafisuna, na washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Na kimbilieni kutafuta msamaha wa Mola wenu, kimbilieni kutafuta pepo ambayo upana wake sawa na upana wa mbingu na ardhi, haikuandaliwa isipokuwa kwa wacha Mungu. Nchini Oman yametokea hili, utasikia Kuwait, utasikia Imarati. Tumezoea kwa wenzetu, lakini sisi pia tuna wacha Mungu. Inawezekana taarifa zao tu hazikutufikia. Msemaji mmoja anasema fali an arafa tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati dini alazizi alghaffari wa linusrati nabiyi almukhtari. Ikiwa historia ya Uislamu imewaandika masahaba watukufu watakatifu kwa mambo mazito ya kiuwali na uchamungu, basi mujue Aus na Khazraj waliopita si kwamba ndio wamepita, bali bado tuna Aus na Khazraj wengine angali wapo na wana matendo yenye kufanana na masahaba watakatifu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, zimebaki Jumapili mbili, hali yake kidogo ilianza kubadilika.
Lakini mara ya nne au ya tano, falamma hana waqtu alhajj, muda sasa wa kwenda hija umekwisha wadia, mwaka huu 2014. Wa idha haluha yatahassan, hali yake ikaanza kubadilika kuwa nzuri. Wa hadhihi safra, na mara hii kataba Allahu laha ziyarata baitiha alharam. Safari hii Allah amemwita, safari hii Allah amemwandikia kwenda kuizuru nyumba yake tukufu. Lakini cha ajabu, wa kabla yaum au yaumain, kabla ya siku moja au mbili kufika safari, sasa ameshajua ni siku fulani, safari imebaki siku moja au mbili. Cha ajabu, da'at jamia aljiran, aliwakusanya majirani wake wote, maana ni mtu maarufu kweli kweli kwa kuuza sambusa. Nenda Mwananyamala, uliza bibi sambusa, utaambiwa ni nani.